Kamishna Afande Hedru, viongozi wa Uhamiaji SACCOS, maafisa, wakaguzi na askari mlioko hapa. Tumekutana mahali hapa asubuhi ya leo kwa sababu ya ujumbe mahususi ambao tunataka kufikisha kwa askari watarajiwa wa idara ya uhamiaji. Ruta. Mbele yetu ni viongozi toka makao makuu ya Jeshi la Uhamiaji na wana ujumbe mahususi, ujumbe ambao sisi sote ni sehemu yake. Ukiona mawingu ujue ni dalili za mvua, sawa? Ukiona haya ujue kwamba mnakaribia kuwa askari, mnaanza kuwa sehemu ya jumuiya ya uhamiaji, sawa? Au kuna asiyestahili kuwa mwanajumuiya? Kama yupo tuambie tumuondoe. Afande Kamishina, tumekuwa na msururu wa matukio ya kuwaelekeza askari wanafunzi katika askari kamili wa jeshi. Niliwajulisha toka siku tunafungua mafunzo kwamba mafunzo ni sehemu ya usaili na wale watakaofuzu ndio wataajiriwa kwa sehemu ya jeshi la uhamiaji.
SACCOS, uhamiaji. Kuna siku tulikuwa tumekaa Dodoma, Afande Sijai akasema hivi, mmeshaenda kuwapa salamu za SACCOS wale wanafunzi kule Kitakamiba? Akasema bado tujaenda. Kwa hiyo sema mpange safari haraka muende kule chuo cha Rafael Kubaga ili mkaongee nao muweze kuwapa ABCD za SACCOS. Akasema anawapenda sana, kwa hiyo tuje tuongee na nyie mjue umuhimu wa kuwa ni mwanachama wa SACCOS, ili akasema hataki kusikia siku moja kuna mtumishi wake kakamatwa na rushwa. Alikuwa anaomba 10,000 akakamatwa na rushwa. Unajua tunapokwenda makazini kule, ukitoka hapa wewe umetokea wapi? Zanzibar. Sasa ukitoka hapa unaenda Musoma kule una ndugu. Ndugu yako wa kwanza ni ofisi yako ya uhamiaji, ndugu yako wa pili ni SACCOS. Kwa hiyo utakwenda kule huna ndugu, lakini SACCOS ni sehemu ndio kimbilio kubwa la kwako. Kwa hiyo sasa ukifika kule wewe sio mwanachama wa SACCOS, hebu niambie 20,000 nani anakukopesha? Nani anakukopesha hiyo 20,000? Sasa ukafukuzwe kazi kwa kwenda kuiba 20,000. Je, utalala na njaa? Sasa lazima utadokoa. Sisi hatuishi na wadokozi. Na kama alivyosema kamishna hapa, hebu angalia wakufunzi wote, kuna mtu ambaye afya imelegalega? Wote hao ni wanachama wa SACCOS. Kwa sababu tuna kimbilio la kwetu la nyumbani. Tunaelewana? Ukisikiza ile kauli yetu ile, tunasisitiza sana kukataa rushwa. Kwa nini tumeiweza kuikataa rushwa? Kwa hiyo SACCOS sisi wengine, mimi nyumba yangu ya kwanza wakati najenga SACCOS ilinisaidia. Nilikopa mkopo kwenye SACCOS, nikanunua na kadhalika dogo dogo, nikawa natesa pale mjini SACCOS. Sasa wewe unafikiri bila SACCOS ningenunua kale kagari? Hiyo milioni 12 ningeipata wapi wakati huo? Lakini nikachukua SACCOS kwanza, kwa nikata kidogo kidogo, nikaweka kagari kangu barabarani. Baadaye nikasema kagari haka, ngoja nitafute dereva anaendesha huko, kwa siku ananiletea shilingi 8,000. Akawa anaendesha huko, nikafanya kakepu, akawa akaniletea. Akaniletea zile hela, nikizikusanya mwisho wa mwezi wakikata SACCOS zinabaki. Baada ya muda gari ikawa ya kwangu. Awi SACCOS. Wangapi wanajiunga SACCOS leo? Tujipige makofi. Wangapi leo wamegoma hawatajiunga leo? Wangapi hawatajiunga? Jamani, naona kama kuna mkono pale. Hebu nyosha vizuri wakuone. Tukupigie vigelegele. Yuko wapi? Jamani, mimi niseme, yani nyie mna bahati kubwa. SACCOS ilianzishwa mwaka 2006. Sisi wakati tunaanza kazi kwa kuna SACCOS. Yaani ilikuwa ili ukanunue kiwanja, yani lazima udundulize kweli kweli, kama nilivyosema kamishna. Ukipata mshahara ukisema niweke laki, zikishafika 400,000 inatokea dharura, zinatumika. Unaanza kukusanya tena, ukifika 500,000 inatokea dharura, inatumika. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kupata maendeleo kipindi hicho. Lakini nyie mna bahati, unaingia tu na SACCOS ipo.
Yaani unatoka hapa Rafael Kubaga unaweza kukopeshwa unachokitaka. Sisi tunalala chini. Si ndio? Mzee tunatoka chuoni kule. CCP unakwenda kulala chini, una hela kununua godoro. Lakini wewe unatoka umewezeshwa. Hivi bahati utaipata wapi tena? Utapata wapi hiyo bahati tena? Kwa hiyo mimi kama wenzangu walivyosema, jamani, SACCOS ni kitu muhimu sana sana sana. Ndio maana Afande Sija ambaye ni mlezi wetu akasema nendeni mkawaeleweshe kuhusu SACCOS ili baadaye wasije wakatulaumu. Kama atakwenda kuanza kuombaomba na kudokoa wakati kimbilio lipo, una shida milioni 2 tunakimbilia kwenye SACCOS.
Na mimi kama sehemu yangu, mimi naongea zaidi kama mwana SACCOS, sio kama kamishna wa sheria. Lakini pia nitaongea kidogo kama kamishna wa sheria au kama mtumishi mmojawapo wa uhamiaji, kutokana na manufaa ambayo nimeyapata kutokana na SACCOS. Kwa hiyo mwenyekiti ameeleza vizuri kwamba SACCOS ni nini, umuhimu wa kujiunga, faida zake, pamoja na yale tunayotarajia baadaye. Nadhani hakuna hata mmoja wetu anayetaka awe na maisha mabaya baadaye. Kweli sio kweli? Na ukitaka maisha yako kijana yawe mazuri uzeeni, utakapofika uzeeni, lazima uanze kuyaandaa ukiwa kijana. Na muda wa kuiandaa ndio wakati huu. Wakati mwingine nilipokuja hapa nilipata neno moja la ujasiri sana, nikaambiwa hawa ni wazalendo. Lakini kumbe leo naona wameshavuka uzalendo, wameingia kwenye stage nyingine kubwa zaidi. Na kumbe soon mtakuwa maafisa. Kwanza kwa chuo nikupongeze sana. Najaribu kuangalia vijana wote wanang'ara, wanameremeta, inaonekana afya ni nzuri, wanyimi chakula. Kwa hiyo tumpigie makofi kwa chuo. Sasa SACCOS ndio kitu pekee kitakuondolea stress. Nimesema hapa mtatoka, utarudi kwa baba wala mama yako au mlezi. Utakwenda tutakako kupanga kwenda kulitumikia. Komanda, sisi kama umeshawaeleza kwamba mwaka jana tukiwa tumekaa hapa wakati wa mafunzo, ilipinduliwa meza angani kwamba sasa aliyekuwa ametoka Zanzibar anakuja bara, aliyeko bara atakwenda kwamba mnakwenda kuanzisha maisha mapya. Sawa jamani? Hebu tuambizane wangapi tutajiunga hapa? Maana sasa ndio tunakwenda hivyo. Mmeelewa SACCOS? Mtapata na nafasi ya kuweza kuuliza maswali na kero na majibu kama mna chochote kile. Ndio maana tuna wataalamu.
Uhamiaji SACCOS. Uhamiaji SACCOS. Hai. Tumekuja leo kwa lengo moja. Sisi kama tulivyotambulishwa ni familia moja. Tuna vitu vyetu vya pamoja. Kitu kinachotuweka pamoja mbali ya ajira ni mfuko wetu wa Uhamiaji SACCOS. Uhamiaji SACCOS ni ushirika wa kuweka akiba na mikopo unaohusisha watumishi wote wa idara ya uhamiaji, watumishi raia na askari. Na nyie muda si mrefu mnaenda kuwa wenzetu, mnaenda kuwa waajiriwa kama Mungu akiwafikisha salama na mkiendelea kuwa na discipline hii tunayoiona. Sasa nyie ni vijana, mnaenda kuanza kazi, ni mmejifunza kujitegemea. Tumesema Uhamiaji SACCOS ni suluhisho la mtaji. Mtaji unaanza na saving. Lengo la Uhamiaji SACCOS ni kukuwezesha wewe kusave, kutunza akiba ili uweze kuwekeza. Nafikiri kama tulivyojifunza kwenye kujitegemea, hatutaishi kwa mshahara peke yake. Mtu yoyote tajiri anaanza na kuweka akiba. Mtu yoyote mfanyabiashara anaanza na kuweka akiba, haanzi na kukopa. Kweli si kweli? Njia pekee ya kuweka akiba bila maumivu ni Uhamiaji SACCOS Limited. Kwa kupitia Uhamiaji SACCOS utasave kila mwezi bila hela kutoka mkononi mwako. Mtajaza leo hii fomu, mtakuwa mnaweka akiba kila mwezi. Hiyo akiba unayoweka, tunakuja kwa familia ambapo wewe umeweka akiba, utakuja kukopa mara tatu ya akiba yako. Utakuwa haujakopa akiba yako peke yako. Kwa hiyo tulianzisha huu mfuko ili tuweze kuwezeshana. Tunasema kidole kimoja hakivunji chawa, si ndio? Wala figa moja haliinjiki chungu, sio?
Yayawe, yayawe, utamu wa jeshi tumeuona. Yayawe, yayawe, utamu wa jeshi tumeuona.